Mimi kwa jina naitwa Gabriel Pasco Malata, ni naibu wakili mkuu wa serikali katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Mkuu wetu wa taasisi Dr. Clemence Mashamba yuko safarini. Kwa hiyo kwa kuwa yeye hayupo, basi mimi nabaki ndiye msemaji wa chochote hapa ofisini. Nianze kwa kusema kwanza ofisi ya wakili mkuu wa serikali ilianzishwa Julai mwaka 2018 kufuatia maamuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoona kwamba kuna haja ya kuboresha utendaji wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, aliamua kuunda ofisi tatu ambazo zimezaliwa kutoka kwenye ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Nayo ikawa ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali yenyewe, ofisi ya mashtaka taifa, lakini na ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Sasa ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambayo ndiyo ninayoizungumzia ni kwamba kama nilivyosema ilianzishwa Julai 2018. Majukumu ya ofisi hii kimsingi kabisa ni kuratibu, kusimamia na kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi kwa niaba ya serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. Hayo ndiyo majukumu yamejikita katika maneno hayo matatu: kuratibu, kusimamia na kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi kwa niaba ya serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. National Housing Corporation ikiwa ni taasisi ya umma, ikiwa ni taasisi ya serikali, ni moja kati ya taasisi ambayo na yenyewe inapata huduma kwa kupitia ofisi hii. Sasa pale tunapopata changamoto za namna yoyote ile, basi hawa ndio washirika wetu, kwa sababu sisi tunatekeleza majukumu hayo kwa niaba yao. Sasa tangu kuanzishwa kwa hii ofisi mwaka 2018 kama nilivyosema Julai, yapo mafanikio mengi ambayo tumeshayapata. Kwa kifupi sana, katika utekelezaji wa majukumu yetu na hasa kwa mwaka wa fedha huu unaoishia tarehe 30 Juni 2020, ninaweza nikatamka mbele yenu kwamba ofisi yetu imefanikiwa katika mambo mengi sana. Lakini eneo kubwa ambayo naweza nikalizungumzia ni lile la kuokoa fedha za umma ambazo zilikuwa zinataka kulipwa kwa watu wasiostahili. Kwa hiyo kwa kupitia vyombo vya kisheria, mahakama, tumeweza kuokoa zaidi ya trilioni 11.4 ambazo kama isingekuwa ni hii ofisi kusimama kidete kusimamia hayo mashauri, basi serikali na taasisi zake ingejikuta inalipa pesa hizo zote kwa hao watu ambao walikuwa wanadai pasipokuwa na haki. Kwa hiyo nimesema ni baadhi, naomba niseme hilo ni kama fanikio la jumla, lakini yapo na mambo mengine mengi ambayo tumeweza kufanikiwa. Lakini pamoja na mafanikio hayo kama ofisi huwa hatukosi kuwa na changamoto katika utekelezaji wa majukumu yetu. Na kama nilivyosema, ofisi hii tangu kuanzishwa kwake imeanzishwa mwaka 2018. Kwa unaweza kukuta mpaka sasa ni kama ina miaka miwili. Kwa hiyo kama ofisi mpya unakuta inakuwa na mahitaji mengi, rasilimali watu, vitendea kazi na mambo kadha wa kadha. Sasa mara baada ya kuanzishwa kwa hii ofisi pamoja na bajeti ambayo inatolewa na serikali, lakini tuliendelea kujiongeza kuwasiliana na taasisi za umma ikiwemo National Housing Corporation kuwaelezea changamoto tulizonazo, lakini ni namna gani na wao wanaweza wakashiriki katika kutatua changamoto tulizonazo. Kwa hiyo tuliwapelekea barua basically na tukiwaomba kama wanaweza katupa msaada wa aina yoyote ili kupunguza baadhi ya changamoto tulizonazo.
Na baadhi ya changamoto hizo tulizozitaja zilikuwa ni vitendea kazi na hasa kompyuta mpakato, laptops. 2020 Shirika la Nyumba la Taifa imewapendeza wakatuletea msaada wa kompyuta 5 zenye thamani ya shilingi milioni 7.5 kama sehemu ya mchango wao wa kupunguza kero ambazo au changamoto ambazo zinaikabili ofisi na kama tulivyokuwa tumewataarifu. Kumshukuru sana mkurugenzi wa National Housing na bodi ya shirika kwa kuona kwamba kwa kuguswa na changamoto tulizozieleza kwao na kaona kwamba wa jambo hilo kubwa ambalo mmeweza kutusaidia hasa kwa kupitia hizi kompyuta mpakato 5. Nizidi kuomba tena kwamba hii ni ofisi ya kwenu. Huduma zote za kisheria mnazipata kwa kupitia ofisi hii, na hata kama zinatolewa na wanasheria wenu pale, lakini wanasheria wale wanatekeleza majukumu yale kwa usimamizi wetu, kwa uratibu wetu, na wanawajibika kwetu. Toa kwa ofisi yenu, kwa sababu hii ni ofisi yenu ambayo inashiriki katika kuhakikisha kwamba shirika linabaki salama, hakuna watu ambao wanakuwa wanalihujumu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 kwa msaada mlioutoa, lakini vile vile mwaka huu tuna jukumu la uchaguzi, na uchaguzi huwa unapelekea uwepo wa mashauri mbalimbali ya kupinga matokeo ya uchaguzi katika kata, majimbo, lakini kuna uchaguzi wa rais vile vile. Kama nilivyosema ni kwamba tunatarajia kuwa na mashauri mengi. Kwa hiyo jukumu lile tulilokuwa nao la kawaida mwaka huu linaenda kuongezeka zaidi kutokana na mashauri hayo yatakayotokana na uchaguzi wa madiwani na wabunge. Kwa hiyo pale ambapo tena mtaguswa, ndugu zanguni, tuwaombe muendelee kuisaidia hii ofisi. Ni ofisi ya kwenu, ni ofisi yetu sisi sote, ni ofisi ya umma. Mali zenu ziko salama kwa kupitia ofisi hii. Na mambo kadha wa kadha ya kiushauri, hiyo ofisi ipo kwa ajili yenu. Kwa hiyo kama ni masuala ya kiushauri yanayohusiana na masuala ya makesi, basi ofisi hii itahakikisha inatekeleza majukumu hayo ya kutoa ushauri kwenye masuala ya makesi kwa kadri kwa weledi mkubwa na kuhakikisha kwamba kile mnachokusudia kupata kutoka kwenye hii ofisi basi mnakipata ipasavyo.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.